Ni kushuka chini na kuiombea nchi amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaofanya haya utakuta ni Wakristo, ni Waislamu, ni wapagani. Katika nchi hii asilimia kubwa ni Wakristo na Waislamu. Wapagani ni wachache sana, lakini wapagani huwasikii sana sana sana, lakini utawasikia Wakristo na Waislamu, baadhi yao wasiotakia mema nchi wanatamka mambo ya hovyo yasiyofaa, wanachochea vurugu. Lakini hao hao wanakuja kanisani wanasali, wanakuja msikitini wanasali. Nitoe rai kwa wachungaji na maaskofu, tukemee hii hali. Usimwangalie mtu kwa sura yake, labda kwa sababu anakuja na fedha nyingi anakupa, ukashindwa kumwambia ukweli. Anapochezea amani, anahatarisha maisha yako, anahatarisha familia yako, anahatarisha usalama wa nchi. Hatuwezi kuwa na amani, hatuwezi kuwa na furaha. Katika Biblia tumeambiwa hivi, katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura 13 mstari wa 7 na 8 kwamba upendo unavumilia yote, upendo unasamehe yote, upendo hauhesabu mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukikosa upendo ndio tutaanza kukurushana. Huyu mama hafai, huyu rais wetu hafai, huyu rais wetu, wewe ndio unafaa.
Uchaguzi umefanyaje? Umeisha. Jukumu tuko nalo sasa kulijenga taifa. Tuache propaganda. Hizo propaganda za wanasiasa hazitupeleki popote. Tulijenge taifa. Halo? Tulijenge taifa. Taifa ni la kwetu. Wa kulijenga ni sisi. Tukikaa kwenye malumbano hatuwezi kulijenga taifa, tulipotosha. Hiki kizazi chetu hiki tulichokizaa tunakipeleka wapi? Watakuwa ni watu wa namna gani? Hapana. Tuna jukumu la kujenga taifa. Tumwache rais afanye kazi. Tumwache rais afanye kazi. Kama viongozi wa dini tunasema, rais, songa mbele. Songa mbele. Songa mbele, tuko pamoja na wewe. Songa mbele. Yale ambayo umefanya tumeyaona. Umefanya mengi, tumeyaona. Wametangulia wamesema, nasema na mimi na support na nakiri kwamba tumeona ulichokifanya. Songa mbele. Mungu akubariki sana.